Marechal TV, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Pia bonyeza alama ya kengele ili kupata update zetu kila siku.
Brother, vipi?
Poa.
Harakati.
Fresh.
Ushindi umeweza kupokeaje?
Ndio. Ilikuwa ni lazima.
Ushindi ulikuwa ni lazima.
Ndio.
Unaweza, ni kitu gani ambacho kimeenda tofauti na ambavyo mlikuwa mmeweza kupangilia?
Hakuna kwa sababu tulikuwa tunatarajia tufunge na tumefunga.
Mlikuwa mnatarajia, hamkuona ugumu wote ule kwenye huu mchezo?
Hapana. Ila tu tulikuwa na mbinu zaidi kuwazidia.
Tunaona mmeweza kugombesha zaidi ya wachezaji 15, ndio sheria inavyoruhusu hao.
Yeah, unajua hapa ni maveterani, kwa hiyo hawanaga idadi kwa sababu hawana pumzi.
Mmeweza kukosa mabao mengi, huwa tatizo.
Zilikuwa ni forward zangu, watu wa mbele walikuwa hawana uwezo wa kumalizia vizuri. Yeah.
Kwenye huu mchezo umejifunza kitu gani?
Kwanza huu mchezo tunazidi kufurahisha jamii, tunazidi kuburudika na tunataka kama kuna mtu ambaye anaweza kutusupport atusupport kwa sababu iwe endelevu. Kwa sababu sisi mpango wetu tunataka kila wiki tuwe tunafanya kitu kama
Tunafanya kitu kama na hivi.
Yeah.
Umeweza kushinda shilingi ngapi?
100,000.
100,000.
Yeah.
Hongereni sana.
Asante.
Guys, huu ni Spire anazidi kuambia yeye ndio alikuwa kocha wa timu hii. Bado tunaendelea kupiga story na baadhi ya watu ambao
Kwambia kama huna dimbili kamwe, kama huna dimbili huwezi kuelewa. Dance ni hizi zinazopigika. Acha. Unamwona Mr. Apito naye kwenye burudani. Moto ni mwingi sana. Watu hawa wakwambia dunia
ndio wahuni wa oh.
Hatari. Inabidi tuvaibuke. Twende. Walituita. Walituita ukianza. Maana waigizaji huwa nakizungumzia sanaa, ina maana hata
ushindi wa bao hizi ndio
mara moja sasa. Watu waibuka balaa, wanakwambia pamoto sana. Mambo ni mengi ila muda ni mchache, lakini itabidi tuufosi muda uweze kutosha na tuweze.